Unapika kitu anakiona kabisa hiki kitu fulani unapika. Unapika nini? Mwambie napika zibale. Hata kama unamlipa mfanyakazi pesa, lakini wewe ufurahi kuona vitu vimepangwa vizuri. Yani I'm talking to my dear bosses.
Kama ingekuwa wewe ungeweza. Eh? Ungeweza kweli? Tupeni maua yetu kina Sha. Yaani natamani watu wangebadili mioyo yao. Hujawahi kuishi kwenye maisha kama haya, ndio maana unafanya hivyo. Lakini don't play with God. Even if you have money, you'll end this life miserably abroad. Don't be silly. Kuna mtu atakuja hapa atasema, kwani mlitumwa mkafanya kazi huko?
Hi guys, habari zenu, vipi hali? Natumaini mnaendelea salama kabisa. Nami ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ninamshukuru kwa kuniumba kwa sura na mfano wake. Ninamshukuru Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure. Mungu yu mwema. Bado liko kusudi kwa nini tuliumbwa. Kila siku tunayoamka tunabidi tumuulize Mungu wetu. Mungu uliniumba kwa sababu gani? Kuna watu tunaishi hapa hatujui mtu uliumbwa kwa sababu gani. Sio kutafuta pesa, kula, kulala, kuolewa na kuoa na kuzaa na kuijaza nchi tu. Bado kuna kusudio la Mungu, lazima tumuulize Mungu. Okay guys? Hi guys, welcome. I hope you are doing fine. I thank God I am doing fine. I am healthy. I thank him for the gift of life. And every time we wake up, we should ask God why we wake up. So for me, I thank him for giving me another day to live. There is a purpose why we are living, why God gives us a chance to live. There is a purpose. We should ask him. The purpose is not only looking for money, eating, sleeping, getting married, and fulfill the world. That's not only the purpose. Okay guys? So we should ask God. Okay, I'm sorry for that I have to start with God. It's, of course, we have to start with God because we woke up because of him. Mnisamee kama naanza na mambo ya Mungu, mnisamee kwa sababu lazima tuanze, kwa sababu tunaamka kwa sababu yake. Okay, lazima tumweke Mungu kwanza mbele, tukumbushane juu ya mambo ya Mungu. Okay? Sasa basi penye hapa leo kuna topic nzito. Topic nzito. Today I have heavy topic. So if this topic hits someone, my dear bosses, kama topic hii itamgusa mtu, wapenzi mabosi zangu, forgive me, but tunaishi and we should not forget that we will die. Tunaishi, tusisahau kwamba tutakufa. Kwa hiyo hii message to my dear bosses, We just remind ourselves, okay? My dear bosses, we are one. You will die, I will die. You have blood, I have blood. The difference is that you have too much money, I don't have too much money. But still we have one God who created us. Wapenzi mabosi zangu, tunakumbushana mimi na wewe ni kitu kimoja. Una damu na mimi nina damu. Tofauti ni kwamba una pesa nyingi, mimi sina pesa nyingi. Lakini aliyetuumba ni Mungu mmoja, haijalishi. Yaani nakumbuka mwalimu wangu aliwahi kusema kitu kwamba ukiwa na mafanikio, yani ukifikia level ya kuwa na mafanikio, halafu sasa pesa yako inatumika kwa uovu, ni wakati ambao unatakiwa kumuita sana Mungu na kumuomba sana Mungu. Sio kwamba maskini tusimuombe Mungu, tumuombe Mungu, lakini Mungu akikubariki, akikupa pesa, inatakiwa uwe una hofu kweli kweli, uwe na hofu kwa sababu wengi sana anavyoinuliwa na mioyo inainuka. Guys, I'm saying, my teacher once said this, when we are successfully getting money, having good life, we always forget. Okay, we forget. And it's the time that we need God the most. Because human being, when we are successfully, we raise, we become, we are pride, yani we become, we forget about God and we how do I say it? We become feeling pride of ourselves. It's very dangerous. Very dangerous. It's better you were a poor person. That the time when we were poor, we always cry to God. We always cry to God. Yani tunapokuwa maskini tunamlilia sana Mungu. Lakini tunapokuwa na mafanikio ni hatari. Ni kipindi ambacho tunatakiwa sana pia kumuomba Mungu. Guys, when we are poor, we always cry. But really we should pray to God. We should ask God when we are successful, are we going to remain the same? Humble? Are we going to remain the same? We should ask this always, my dear bosses. And you have money. You are blessed, you have money. Do not forget, we will die.
Don't let that money burn you. So this topic is concerned about you, dear bosses. With my pure heart, I don't have any anger issues, nothing. But I love you, my dear bosses. Think of this. Think of this. Yeah? Nawapenda mabosi wangu, ndio maana napenda kushare hii. So fikiria hii kitu. Fikiria, wako watu wengi wanalia kwenye hizo nyumba. There are a lot of housemates crying in those houses. My dear bosses, this topic is for you and also for those who maids are planning to come here. Na wale ambao wanapanga kuja hapa, video hii maalum sana. Ukisikia Uarabuni kuna kero, moja ya kero ni hii. Okay? If you heard that in Arab countries there are many challenges and some and there are things they will make you angry every time, every day. There are some houses like this every day. I'm not joking. I am not making up stories. This is the reality. This is the reality, my dear Africans and even Asians who are planning to come here. Those are challenges. Are you able to be patient? Nawaambieni wale wageni mnatarajia kuja hapa, hizo ndio changamoto. Je, uko tayari kuja hapa na kuvumilia? Uwe na moyo wa jiwe. Uwe na moyo wa jiwe. Wengine wanazama kwenye majumba na hali wanajua wamekaa kimya. Msinyamaze kimya kina Shagala. Shout out, talk to me, ongea na mimi. Dada Happy kinaumana, nitakupa nguvu kwa uwezo wa Mungu. Okay? Kuna neno naweza nikakupa likakusaidia. Guys, I know some housemates are going through hard moments in houses. You can talk to me, your sister. I can give you strength through God. I mean, my words can give you strength through God is not my own, okay? So watch the video. I have talked a lot, but see, I was really emotional. Nilikuwa kweli na emotional feelings, but take it. We feel, guys, we have pains, we have heart. We don't have different hearts than you, my dear bosses. We have the same heart. Imagine how we handle all these things and still we work good. Still we perform our work good. Hebu fikiria pamoja na hizi changamoto zote, lakini bado tunafanya kazi vizuri. May God bless all those bosses who are treating their maids good and reward you. And those who have different hearts, those who don't feel anything if they are doing this, if they are hurting their mates, may God forgive you. May God open your eyes and your heart that if it was you, would you take it? Would you take it, my dear bosses? Kama ingekuwa wewe, wewe ungeweza? Ungeweza kweli? Tupeni maua yetu kina Shagala. Give us our flowers before we are dead. I'm talking this from deep down my heart. I love everyone and I wish people would change. Not only Arab bosses, wherever. Yaani natamani watu wangebadili mioyo yao. Jalini wafanyakazi wa ndani. It is so painful. Very painful. You have never been in that situation. That's why you are doing that. Hujawahi kuishi kwenye maisha kama hayo, ndio maana unafanya hivyo. Lakini don't play with God. Don't play with God. Msicheze na Mungu. Mtu atakulilia chozi lake na utaishi maisha ya huzuni. Utamaliza maisha yako na huzuni nyingi hata kama una pesa. I'm telling you. I'm telling you. Think of this. Even if you have money, you will end this life miserably. You will have a lot of money, but you will see there are a lot of problems you will face. I'm telling you, you cannot play with God. Please, msicheze na Mungu. Watu wanaumia kwenye manyumba huko. Naongea kwa niaba. I am talking on behalf of all housemates. People are crying on those houses. And someone here will come. Did they call you to go and work abroad? Don't be silly. Kuna mtu atakuja hapa atasema, kwani mlitumwa mkafanya kazi huko? Usiwe mjinga. Usiwe mjinga. Usijizuie mawazo yako kuwa mafupi. Okay? Hii dunia ni ya Mungu. Popote tunaruhusiwa kwenda kufanya kazi, mradi tu hatuvunji sheria. Okay? This dunia, this world is for God. God created this world. We are allowed to work anywhere we want to go and work. We are allowed to work. But as we are created by one God, I remind you this. If you get angry, I already talked the truth.
This is my real truth. I'm sorry for my English. My English, even it's getting lost. Samahani kwa lugha yangu, kwa English yangu mpaka inapotea. Really, I feel pain. The way I feel, I just think of others. I just think of others who even they cannot help themselves. Yes. So this is it, guys. Watch till the end. Ni hii video angalieni mpaka mwisho. Okay? Mama mtumishi wa Mungu, asante sana, tuonane wakati ujao. Asalamu alaikum. Okay. Tukiwaambieni Uarabuni, kuna kazi, ndo hizi kazi. Okay? It's not a joke, you guys. So, swali langu ni kwamba mtu anavyokuambia nyosha nguo, zipange vizuri, na kila siku unafanya kazi hiyo hiyo, eh? Kila siku unafanya kazi hiyo hiyo. Guys, my question is this. Excuse me. When someone tells you iron clothes and arrange them, organize them properly, and you are doing the same thing every day. It's not a joke in Arab countries. Some bosses, really, I don't understand. Yani, sometimes I don't understand, yani, what kind of people are they? Some of them. Yani kuna muda uga sielewi ni watu wa aina gani? Yani, can't you see things are, clothes are already arranged, organized, good? Yani huoni kwamba nguo zimepangwa vizuri, zimetengenezwa vizuri, hujisikii vizuri yani kuona vitu vimepangwa vizuri, eh? Don't you feel good to see clothes are arranged good? Don't you feel good yani? That's my question. Before I used to get very angry, and sometimes when I see situation like this, I'm already tired, I cry. Zamani nilikuwa napata hasira sana, na nilikuwa nikikuta vitu kama hivi naumia na nalia. Lakini siku hizi nimejifunza kucontrol temper yangu. Nowadays I've managed and I am trying to manage to control my temper. I don't want someone's behavior to destroy me. Yani sitaki tabia ya mtu kuniumiza, kuniharibu. I don't want. Still I have to do it good. Okay? Bado nitafanya vizuri kwa sababu ndio kazi yangu. So what you see is none of my business. Yani unachokiona hakinihusu mimi. Kama mtu haoni, yani afurahii kuona vitu vimepangwa vizuri, anapenda kuona tu ni vurugu mechi. Do you understand? You guys, those housemaids, housekeeper, you can relate. Yani sijui kama unanielewa. Ndio maana tukikwambia Arabuni kuna kazi. Kazi zenyewe ndo kama hizi. Halafu sasa kitu kinachoboa ni kama hivi yani. Umejituma, umefanya kazi yako vizuri, unafika wakati umechoka, unasema hebu nipeleke tu nguo, utakuja uweke na kuondoka. No, there is another job. Unaweka nguo, unakutana na kazi nyingine ya kupanga vizuri tena nguo. Sasa mtu anaweza kuja kuniuliza, dada Happy, napanga vizuri nguo, wanaweka tofauti. You guys, You expect when you are done ironing, you just go and put it just like that. But it's not like that. You go and you have to do another work, arranging it again every day, kila siku. Okay? So someone might ask me, I am doing good, but they don't organize clothes good. They are mixing clothes badly. Do what you can. Kuna mtu anaweza kaniuliza swali kama hilo. Fanya unachoweza. Kwa mfano kama mimi nimekuta kama hivi vimekuwa disorganized, I don't pressure myself. If I have energy, I will arrange it. If I don't have energy, I will not arrange it. If I am tired also, I will tell madam, madam, I did not do it. I am tired. I will do it tomorrow. And if you find a understanding madam, she will understand. She will say okay. Kwa mfano mimi nikikuta kama vitu kama sijipi stress, nafanya ninachokiweza. Kama nina nguvu ya kufanya nitafanya, kwa sababu nafanya kitu hicho hicho kila siku. Do you understand, my dear bosses? Kwa sababu nafanya kitu hicho hicho kila siku. Kwa hiyo namwambia mimi leo sijisikii vizuri, nimechoka. Kama nimechoka, sifanyi. Sio kwa ubaya na sio kwa kumtukana, kwa kumvunjia adabu, no. Namwambia madam, leo sijisikii vizuri, nimechoka, nitafanya kesho. Kwa sababu ni kitu ambacho nafanya kila siku. Ndio maana mtu wala usijipe stress ukaanza kuweka moyoni. Utaweka mangapi? Kuna familia zina kero jamani. Utaweka mangapi moyoni? Utaumia, utapata vidonda. Guys, there are some families that really bothers us and really, really stubborn. For how long? How many things are you going to keep inside? I'm talking to someone here. How many things are you going to keep inside? Because every day you'll find silly things like this. This is silly, childish. And you find someone who has done this. He's not young, maybe older person, maybe your boss, maybe your madam has done it. Eh? Yaani utaweka mangapi moyoni? Ndugu zangu, yaani unaweza kukuta aliyofanya hii kazi sio mtoto, ni mtu mzima. Na hii hapa ninapoweka ni pa watu wazima, sio pa watoto. Angalau kwa watoto kule huko sawa, tofauti na hapa. Mpaka najiuliza sasa nini muhimu wa kunyosha nguo na kuipanga kuweka vizuri? Unapokuja unaikunjua, unaikunjua. Kesho unaivaa imesha kunjua, ina makunyanzi tena. Yaani nini faida? Nini faida ya kunyosha nguo? Guys, I'm talking to myself. Even I cannot tell them because I once told madam, but I know they will never change. That's how they are. They will never change. Some people will never change. So I'm like, what is the point of ironing and arranging things? And next time you are going to pick something to wear, it's already wrinkled. What is the point of ironing? I'm asking my dear bosses, what is the point? I am a bit angry and emotional. I am not angry, but I am talking it like it touches me. But I don't care really. I don't care. Nowadays, I don't care if it's like that, and you have already told them, please try to see. I've done it. Take what you want. You know? Take what you want. Yaani najaribu kufikiria ni kwa nini yani? Kwa nini usichukue tu kinachokuhusu? Au kwa nini basi mtu akunje nguo? Basi mtu mwambie azipange. Sijui wanawake wengine wanapenda kuzikunja kama hawataki kuzining'iniza. Bora kuning'iniza kuliko kuziweka hivi. My dear housemates, wale wageni mnatarajia kuja huku, kuna kero kama hizi. Na zingine ziko nyingi utakutana nazo. Kwa hiyo jinsi gani utakuwa una react? Puuza. Usichukue kila kitu moyoni, utaumia ndugu yangu, mdogo wangu, dada yangu, mamangu, utaumia. Yaani kuna watu hawatabadilika hata ulie utoe na machozi ya damu. Guys, those newcomers who are planning to come here, this is the situation. And do not keep everything inside. Anything, don't keep it. Try to ignore it because that's how it is. That this is reality, guys. This is reality. Huh? That's why sometimes I tell people, will you be managed to be patient with these people? Will you? Not all, some of them. Please don't come here and say I'm talking bad. If you are one of them who have this kind of character, may God help you. May God forgive you, because you don't know what you're doing. Even if you are paying your housemates money, this is not the way it's supposed to be. Don't you feel good to see things are already arranged, organized? Hata kama unamlipa mfanyakazi pesa, lakini wewe ufurahi kuona vitu vimepangwa vizuri. Yani, I'm talking to my dear bosses. Ufurahi kuona vitu vimepangwa vizuri. Ni ajabu. It's very amazing. It's fun. But what can we do? We are here to work. We will do what we can. And if your maid is telling you, I'm tired, you have to understand this is the situation. Just put us on your shoes. Imagine you have done some work and your kid is going to mess up. How would you feel? How would you feel, my dear bosses? This is not fair. This is not good. This is not any how this is not smart people. You should be smart. You have good houses. Mna nyumba nzuri, lakini imagine someone is trying to make that house look good, but you don't care. Oof. I'm so surprised. But I'm not surprised, yani. Yani I'm surprised like to see why you don't appreciate what someone is doing. Why you don't say appreciate? Do you think someone is using oil, petrol, I mean fuel? Kwa nini yani ushukuru kazi ya mfanyakazi? Yani unafikiri mwenzio anatumia ni damu, lakini all in all guys, we have to keep praying, keep depending on God. There are things you cannot use your own mind. Just pray and be patient. Ask God to give you patience. And sometimes there are things you don't have to use. Yani usimlilie tu Mungu, tumia your common sense. Sometimes tumia ufahamu wako kwamba leo mimi siwezi kufanya hivi, kama ndio tabia yao hawezi kubadilika. Wewe mwenyewe chunga afya yako. If you know the family you have, they will never change. Take care of yourself. Take care of yourself. This is not good. It's not good. If you get angry, I've already told you, because I don't want to keep it inside. So this especially For my dear housemates, that's how it is. My new housemate coming up a housemate. This is it. Take it, leave it. Hii ndio hali halisi Uarabuni. Ukisikia Uarabuni kero ndo kama hizi. Kero zingine unakuta wanakuitaita tu kama ni nyang'au, kama wewe ni kinyang'au au ni kachara. Kero zingine mtu unapika kitu anakiona kabisa hiki kitu fulani unapika. Unapika nini? Mwambie napika zibale. See you soon guys. I'm angry really, but it's okay, it's life. Okay, Kadama, Shagale. Kina mama mjengo. Wale wadogo zangu. Dada Epi nifanyeje? Mimi mmeona nilichokifanya. Ndio nishafanya yangu. I've done myself. I've done my part. I've done my part. If you come and complain, it's none of my business. Shagala, usishindane na bosi wako. Don't compete with your boss. They mess up, do it. Okay? Do it when you have energy. If you don't have energy, don't stress. I am done. At least it looks good. Tomorrow you'll come and you'll see like you have done nothing. Nimefanya ninachokiweza. Kesho utakuja utakuta kama hukufanya kitu. Ndio kazi za ndani za Uarabuni. Ila Waarabu, Mungu awasamee, sio wote. Wale wengine Mungu awasamee. Mtu unafanya kazi kwa moyo. My dear Arab, may God forgive you. Not all, those who have this kind of habit. May God forgive you. And whenever you go to pray, ask to your God. Every day you are praying, did you do the right thing? When you are praying, what are you praying for? At least be honest with God, not with the housemaid. Ushauri wangu tu Waarabu ndugu zetu. Yaani nasema unavyoenda kusali hata muulize Mungu, hata kuwa open to God, yani uwe muwazi kwa Mungu. Hivi unafanya vitu sawa kweli? Ni sawa. Ni vitu vidogo tu, mtu unaweza kufikiria vidogo, lakini vinatukosti. Mtu ambaye anatumia nguvu, umesimama unatumia nguvu. Vinatuumiza, lakini yote kwa yote Mungu ndio hakimu wa mwisho. Hatuwezi kuhukumu, hatuwezi kufanya chochote, tunamwachia Mungu. Sisi masikini, eiwa.